Ukasingizia makanisa mengine. Oh, makanisa mengine yanachukua watu alafu hayawasaidii. Wewe endelea, watakuja ili wewe uwasaidie. Badala ya manunguniko na malalamiko, endelea. Hivi unajua kwa haraka kuna watu unaweza ukasikia wanasema kanisa Katoliki linakusanya watu na haliwasaidii kiroho. Alafu wako wengi, au kanisa fulani. Mimi nazungumza mfano hai kwa sababu sina lengo, sio kushutumu kanisa. Lengo ni mfano hai. Lakini nikwambie kuna makanisa ya kiroho yenye watu wengi kuliko haya. Kwa mfano Nigeria kuna kanisa linakalisha watu 100,000 ibada moja. Dunamis pale kwa Pastor Paul Enenche, Glory Dome. Ibada moja watu 100,000. Alipita paroko akasema hiki ni nini? Wakasema ni kanisa. Akasema ni kanisa. Wanakaa watu na 100,000. Akasema ninaomba mnifikishie salamu kwa huyo mtumishi wa Mungu aweke limsalaba likubwa kuonesha kwamba Yesu anaweza akafanya vitu vikubwa namna hii. Aliyesema hivyo ni paroko. Na mtumishi wa Mungu akasema nitauweka. Ameweka limsalaba likubwa. Hilo eneo anajua kabisa ni kanisa. Na kanisa watu wangapi? 100,000. Anafundisha kweli na anawashirika wengi. Kuna sehemu panaitwa Redemption Camp kwa Pastor E. Enoch Adeboye. Pale huwa anafanya makusanyiko yake ya mwezi na ya mwaka kama tulivyofanya zile kambi zetu za retreat. Wanakaa watu milioni 4 hadi 8 ibada moja. Yaani wanakusanyika watu milioni, wanakaa watu. Akiita watu kuokoka au uji madhabahuni, kuna madhabahu kama 1000 zimo humo katikati. Kwa hiyo unakwenda madhabahu iliyo karibu. Kila madhabahu ina mchungaji anasubiri watu. Ina kilomita 4 urefu na upana kilomita 4. Kilomita 4 unazifahamu? Kama hapa na Mbuyuni, alafu uende tena hapa na Mbuyuni, alafu hapa na Mbuyuni, alafu hapa na Mbuyuni. Humu katikati sasa ni eneo la ibada. Lakini huyo ni mtu ambaye kuna wakati alianza kwa kumshuhudia mtu mmoja habari za Yesu, akamuelewa, akaanza darasa, akaendelea, wakafika 10, 20. Sasa sisi ambao hatujui hiyo kanuni ndio tunaanza unaweza ukajikuta umeanza kupiga madongo na kukasirika, manabii wa uongo wanakusanya watu, matapeli. Wewe endelea na kweli. Tuone wale wakichoshwa kule wakagundua wanadanganywa, wataanza kutafuta wapi kuna msaada wa kweli, watakuja kwako. Kwa sababu uzuri uongo huwa ushindi. Kwa hiyo badala ya kukasirika na kuanza vita, we kazana tu kuwa bora. Kazana kutoa masuluhisho. Alafu baada ya muda giza litafunika watu.
Yes.
Giza kuu litafunika kabila za watu.
Mm.
Alafu atakuwa anatafuta nuru. Kule ambako ipo wataifuata. Kama watu walisafiri kwenda Loliondo umbali mrefu kufuata babu ambaye anadanganya. Hivi akitokea mtu ambaye anatembea na nguvu za Mungu za kweli, wataacha kule? Na kuuliza, watasema Kinzudi ni mbali. Watasema hakuna mabati, hakuna AC. Kwa Loliondo kulikuwa na AC. Watu walikuwa wanakaa kwenye magari juu kwa juu, wanapewa kikombe juu kwa juu, mmebanana. Hakuna hata vyoo, watu wanajisaidia porini. Nataka kuniambia watu wala sio wastaarabu, watu hawajapata matatizo. Kila mtu mstaarabu hajapatwa na shida. Si maandiko yameshasema kwenye Isaya, Mungu atakwenda kuruhusu giza litambe ili wale wachache wanaotembea na nuru na wenye majibu wawe na soko.
Mm.
Tazama, wanakusanyana wote, wanakujia, wanaijia nuru yako.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukazane kuongeza nuru.
Mm.
Wataifuata biashara yako, watafuata shughuli yako, watafuata CV zako. Utadondosha CV chini, mtu atasema ulikuwa wapi? Ulikuwa unatafuta mtu kama wewe. Hauhitaji hata kufanya interview. Kwa namna unavyoonekana unaweza hii kazi. Umejuaje? Mimi nimeshajua tu unaweza. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo uendelea mbele, kila mmoja katika njia yake.
Yake.
Hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha. Maana sio wachovu, ni wababe. Wala waachi kuifuata njia yao. Maana wako focused, hawatoki kwenye reli yao. Sio leo viatu, kesho unauza nyanya, kesho kutwa unauza maharage, unasikia ambao zinalipo, unaanza ambao, unakaa kidogo unasikia kama kuna madini, unakwenda kwenye dhahabu, unazurura zurura kwenye maisha. Unapaswa ukue kwenye kitu kimoja mpaka uwe kiwango. Hivi unajua kwamba mimi nikitaka kufanya biashara sihangaiki.
Aina hii ya akili inayonipa neno la Mungu, inayonipa uwezo wa kuandaa jumbe za neno, ndio hii inahitajika kwenye kufanikiwa. Unajua, mimi nikitaka kufanikiwa nikiwa na mtaji labda milioni 20 mfano, nafungua duka la kitu kimoja tu, duka la viatu vya watoto. Sifanyi kingine, duka la viatu vya watoto, DCK Toto Shop. Si utakuta vya wakubwa, na baki na viatu vya watoto. Kwa hiyo watu wote wanasema ukitaka viatu vya watoto nenda DCK Toto Shop. Kwa hiyo kila mwenye mtoto anakuja kwa ajili ya viatu vya watoto. Ila wewe unataka uweke vya watoto humo humo, vya wakubwa humo humo, mara nguo, mara mtumba nao grade 1, kila duka limechanganyikiwa. Kama Musa. Hivi tangu umeifahamu KFC wamewahi kuongeza product zaidi ya kuku. Wanauza kuku tu, tena kuku wenyewe wa kisasa waliopitishwa kwenye nani? Kwenye mayai na ngano. Ndio biashara yao milele. Na wanaendelea utasikia KFC, KFC, KFC. Wewe ukijaribu biashara miezi mitatu unasema nafikiri sina mkono wa hiyo, naenda kwenye kuja na kwenda kwenye Mwambie jirani yako usitoke kwenye njia yako.
Usitoke kwenye njia.
Kwa maana kuna watu wamenisikia kwenye hizi audio za maombi. Mimi nilikuwepo tangu 2009. Nilikuwa nafanya hivi hivi ambavyo vimekuleta mwaka 2021. Lakini maana yake ningekata tamaa mwaka 2018, leo usingekuwa ibadani leo.
Mm.
Usingekuja leo kumuona huyu mtu na kukaa naye unataka baada ya mwisho ibada tuongee. Tuongee nini? Kilichosababisha ni kwa sababu sikutoka kwenye njia yangu, haijalishi nini. Watu wengi wanatoka kwenye njia zao, wanaacha kile ambacho kingewatoa. Ni wepesi kukata tamaa. Maandiko yanasemaje kuhusu mafanikio kwa mujibu wa Agano Jipya? Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 7 nafikiri. Wala msichoke kutenda mema. Kutenda mema ni kufanya kilicho sahihi, kufanya ambacho unajua kabisa hiki kitu huwa matokeo yapo, hata kama yanachelewa, lakini huwa kinatoa.
Mm.
Hata kama siyaoni sasa hivi, naendelea nacho. Watu wakisikia kutenda mema wanafikiri tu ni kutoiba, kutozini. Kutenda mema maana yake ni kumaintain kufanya kitu sahihi. Msichoke, kwa maana yake kuna vishawishi vinakuja ili uache hiyo biashara, uache ya pili, uache ya nne, uache leo hivi, kesho kule, unaitwa mama ambaye amejaribu biashara nyingi. Yaani hiyo ndio title kubwa uliyoambulia hapa duniani. Wengine wanakutia moyo, wanasema huyu mama ni mpambanaji. Mpambanaji wapi? Ni mhangaikaji, sio mpambanaji. Pokea neema ya kubaki kwenye njia moja.
Amen.
Pokea neema ya kufanya kitu kimoja mpaka kitoe matokeo.
Amen.
Pokea neema ya kufanya jambo moja mpaka likutambulishe.
Amen.
Hivi nikuulize swali rahisi. Mwakasege alikuwa mchumi, na mchumi kwa profession. Na watu wengi hawajui kwamba kuna wakati wa utawala wa Kikwete aliwahi kwenda Benki ya Dunia akadebate kwa kutumia uchumi wake. Tanzania ikafutiwa madeni fulani. Watu wengi hawajui. Alitumia uwezo wake na ujuzi wake katika mambo ya fedha na uchumi, akaifutia nchi madeni. Wakapiga simu Ikulu, samahani, kuna Mtanzania wenu mmemtuma huko aje kuwatetea. Akasema anaitwa nani? Anaitwa Christopher Mwakasege. Mbona wewe ni mhubiri? Sasa yuko hapa anatubana. Na kwa kweli ana hoja na tumeona kabisa ni sahihi, tumewafutia madeni. Lakini hakuna anayemjua kwa hilo. Wanamjua kwa nini?
Mwalimu wa neno la Mungu.
Mwalimu wa neno la Mungu. Miaka nenda, miaka rudi. Amekaa kwenye njia moja. Sasa wewe sio mjinga, kitu ambacho unakifanya part time ukataka kudefine. Eti mimi nitoke hapa nianze na mimi kuwa natoa CD sasa.
Ah.
Na kuimba naweza nikafanya mazoezi nikaita watu wakanitrain. Na mimi sasa natoka sasa, Bwana atafanya njia volume 1. Mchungaji na mwimbaji na mchekeshaji na MC, unakuwa kama ndugu Kapiga. Mtangazaji yeye, MC yeye, kungwi sijui mfundaji kwenye ma kitchen party yeye, mchungaji yeye, mhamasishaji yeye. Wewe hakuna kitu. Sasa tunakujua kwa lipi sasa mwisho wa siku? Wengi wanasema amefanikiwa, anafanya vingi. Sio kwenye maisha haya hatupimi jasho, tunapima matokeo. Kwenye maisha haya hatupimi jasho, hatupimi unavuja jasho kiasi gani, tunapima una matokeo kiasi gani.
Kiasi gani?
Wengi sasa kwenye maisha watasema matokeo ni pesa.
Pesa sio matokeo. Kuna watu wana hela na hawazitaki, hawajui cha kuzifanyia. Walikimbiza maisha yao yote wanatafuta hela, wamefika mahali hawaoni tena furaha ya maisha. Anatamani arudi miaka kadhaa aanze kufanya majaribio ya vitu vingi nje hata ya hicho. Lakini muda upo, ameshachezea muda, ameshachelewa, yuko mwisho. Kuna mtu anaitwa Steve Jobs, mwanzilishi mwenza wa Apple. Sawa?
Mm.
Hii kampuni ya Apple, wanazalisha Apple products na hizi iPhones, iWatch, iPod. Wakati anakufa alisema ninajuta, alikufa na miaka 56. Kwa sababu nimetumia muda wangu mwingi kukimbiza pesa na mali na vitu, sikupata muda wa kufurahia maisha. Ndivyo wengi walivyo. Unasikia mtu anahama kazi kwenda kazi nyingine kwa sababu ya mshahara. Sio kwa sababu anafurahia, anafanya kitu ambacho anafanya kwa urahisi, ana enjoy, ana offer service, anaona kabisa na yeye mchango wake kwenye hiyo kampuni. Yeye anacheza mshahara utaongezeka, wataniongezea 100,000 kwenye mshahara. Itaongezeka 20,000 kwenye mshahara kulinganisha na huko. Anahama. Kwa hiyo anakuwa na CV ndefu, nimefanya kazi makampuni 10. Nisikilize ninyi watu, pesa sio kila kitu. Pesa, kitu cha kwanza muhimu kwenye maisha ni furaha. Furaha. Yaani fanya vitu ambavyo unafurahia. Siri mojawapo ya mafanikio ni kufanya kitu unachofurahia. Kwa mfano mimi hapa tukiniambia ongea mpaka kesho, sitajua muda umekwendaje, nitakuja kushtuka saa 8 usiku. Watu wanasinzia, mmeanza kulala, jikazeni, kumbe mmeanza tangu saa 3 asubuhi. Sichoki kuongea kwa sababu hii ni kazi ninayoipenda. Situmii nguvu, sihangaiki, sihitaji unipepee. Lakini kuna mtu ambaye anaweza ikifika Ijumaa anasema, oh, tunamshukuru Mungu ni weekend, walau tupumzike sasa. Huwezi ukawa unafanya kitu unachokipenda ukataka kupumzika. Yaani hata dalili ya kwamba hata kazi unayofanya sio kazi yako. Ikifika Ijumaa saa 7 pale watu wamekwenda kusali na wengine wametawanyika, unaanza kuhesabu bado masaa mawili tuondoke, tupate walau muda wa kupumzika Jumamosi na Jumapili, tukatulie nyumbani. Ikifika Jumatatu unaamka kwa hasira, unajuta, Blue Monday. Huo ni ushahidi ya kwamba ufanye kazi unayopenda. Kwa mfano mimi kwangu hakunaga Jumapili kwa sababu kila siku nafanya hiki hiki na nina enjoy kila siku, napata shuhuda.
Eh.
Napata watu wanaosema nimesikiliza audio yako ya mfungo wa mwaka jana. Hehe, I say nilikuwa sijui kwamba Roho Mtakatifu ni wapi. Nani ataacha kufurahia kazi yake? Ila wewe sasa. Blue Monday. Bosi mnoko. Wafanyakazi hawaeleweki. Kila mtu ananiangalia vibaya. Hiyo kazi itafanyika kweli? Hata morali ishashuka. Napaswa kufanya kitu ambacho unakifurahia. Yaani ndo fursa halisi ya maisha. Waangalie wachezaji wa mpira, usifikiri kwamba eti wanaajiriwa na timu kucheza mpira. Wao wenyewe wanapenda mpira, alafu wanaajiriwa kufanya wanachopenda.
Mm. Penda.
Ndio maana huwezi ukasema hivi, kwa mfano wanaopenda mpira, mimi napenda mpira na ni Simba. Sio kosa. Simba wa kabila la Yuda, amen.
Ah.
Sioni aibu kusema, yeah.
Ah.
Kwa Simba kuna kachezaji kanaitwa Miquissone. Utakaona kila mahali uwanjani. Kwenye ukaba kapo, katikati ya uwanja kapo, kule kwenye kushambulia kapo, kanachezewa rafu mbaya, kameinuka, utafikiri hakana mwili. Unajua kana enjoy kucheza mpira. Yaani sio kwamba ni ajira ile. Sio kwamba eti ni kwa sababu kamelipwa sana. Yaani kana enjoy, ni passion. Mtu anayefanya kitu anachopenda uhitaji kumsukuma.
Yes.
Ila wale ambao iliwadondokea bahati mbaya na wakajikuta wamefika ambako hawakutakiwa kufika, ndio ambao inabidi waambie, amka tufanye mazoezi. Haya coach nakuja. Ndivyo watu wengi walivyo, wanafanya vitu ambavyo hawavifurahii. Alafu wanajiuliza kwa nini hawafanikiwi. Hakuna mafanikio mahali ambako hakuna furaha. Nikuonyeshe maandiko. Hakuna mafanikio mahali ambako hakuna furaha. Andiko la kwanza, Isaya 55. Fungua Biblia, Isaya 55. Mstari wa 12 nafikiri. Kama kitu unachokifanya hauna furaha, huwezi kufanikiwa. Isaya 55 umefika? Mchungaji yuko Efeso. Isaya 55. Mchungaji alikuwa anaandika nasi namtania.
Sio kama amefungua Efeso anatafuta Isaya. Mstari wa 12 anasema, twende taratibu. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Tulia, miti sio miti, wale ni watu, wanadamu watawashangilia. Kuanzia juu, hakikisha kitu kinachokutoa kwenda kufanya kazi, kwenda kupambana, ni kitu unachokifurahia. Ukifanya kitu unachokifurahia, ukafanya kitu ambacho una amani nacho, hakikupi stress. Sasa stress imaanishi kwamba hautakutana na upinzani, hautakutana. Ukikutana na upinzani kwenye kitu ambacho unakipenda, huo upinzani unakuwa ni sababu ya kukasirisha ili ufanye zaidi. Ila kama ni upinzani kwenye kitu usichokipenda, unasema sasa kwani nina faida gani? Naacha sasa. Kwani kampuni ni ya baba yangu? Unaondoka kwa sababu ni kitu upendi. Ila mtu anayependa kazi yake hawezi kubali kufeli. Changamoto anazigeuza kuwa sababu ya kupanda. Anazigeuza kuwa sababu ya kufanya zaidi. Atafikiri hata namna ya kuzitatua ili zimpromote.
Sawa.
Sasa maandiko yanasema utatoka kwa furaha, halafu utaongozwa na amani. Mbele yako yale yanayozuia wengine, milima na vilima, badala ya kuzuia itasema wewe umeshindikana, pita pita. Na miti yote ya kondeni, wanadamu wote. Miti inawakilisha watu kwenye picha ya Biblia. Miti inawakilisha watu. Utakupigia makofi, maana yake utashangiliwa. Ukifanya kitu ambacho unakifurahia, ukifanya kitu ambacho unakipenda, hautakwepa kushangiliwa. Umenisikia vizuri? Hivi umewahi kuona wachezaji ambao wanapenda mpira, akitolewa nje anaweza kusalimia hata kocha? Ametolewa ili aingie mwingine, anakataa kusalimia, anakwenda anapiga hadi mabenchi, nini sasa? Kwa sababu yeye anapenda mpira, unamtoa ili iweje? Ila yule ambaye hapendi, unaona anamwambia kocha, sababu ili atoke. Unaona analala chini, ameshafungwa goli 3 hapo, kipa anataka aingie na mwingine naye afungwe kama yeye. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha halisi. Watu wengi wanafanya vitu wasivyopenda, wanafanya vitu wasivyojifurahia, na huwezi kuona baraka mahali ambapo hakuna furaha. Kwenye Isaya hiyo hiyo nafikiri ni 37. Isaya 37. Maandiko yanasema mtu mwenye uchungu au mwenye huzuni anakwenda polepole siku zote za maisha yake. Ili andiko nililiona nikashangaa. Mtu mwenye huzuni au uchungu moyoni, yani huna furaha moyoni, moyo wako haujafunguka, utakwenda polepole, you'll be slow in life. Hautakuwa na divine speed. Isaya 37. Kuna aliyeliona hilo andiko? Nafikiri mstari wa 13. Inasema kwa maana nitakwenda polepole siku zote za maisha yangu. Kuna aliyeliona? Ni mstari wa ngapi? Kama sio 37 ni 38. Ila mstari ni huo 13 nafikiri. Isaya.
38 mstari wa 15.
Yes, 38 mstari wa 15 unasemaje?
Wa 15. Niseme nini?
Huyo ni mfalme Hezekia. Alikuwa anajieleza wakati anaumwa ule ugonjwa wake kabla ya kupona.
Yeye amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo.
Yeye amenena nami, ni yeye mwenyewe ametenda haya.
Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu.
Kwa sababu gani? Haya. Kila mtu mwenye huzuni, mwenye masikitiko, unafanya kitu ambacho kinakuumiza moyo, utakwenda polepole. You never move with high speed. Speed ya kiungu ya kupeleka mbali haitakuwepo. Ila mtu anayefanya jambo la furaha, anachangamka, ana raha, umwambie nini anaendelea, unamtukana yumo, huyu anatoboa. Yaani swala muda anatoboa. Acha nikupe mfano. Sauli na jeshi la Israeli walikuwa wanafanya kazi ya vita kwa sababu watafanyaje? Yaani kupigana vita na Goliath na Wafilisti. Walikuwa wanafanya tutafanyaje, tusipopigana tutauawa. Basi twende tu tuangaliane nao. Wakitutukana ndio. Walikuwa wana ile morali na ilikuwa haitoki ndani kama Daudi. Daudi yeye alikuwa anapenda vita. Maandiko yanasema ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo vita ilikuwa ni passion, ni njaa yake. Yaani akienda vitani anasikia raha, akiuona mtu amekufa damu imwagika, anasikia raha, nimeua watu 10, yaani anasikia raha. Tofauti na Sauli. Sauli akisema nimenusurika sikufa. Oh, asante Mungu sijafa. Tofauti na Daudi. Daudi hawazi hata kufa. Anasema Mungu anaifundisha mikono yake vita.
Kwa hiyo yeye anapenda vita na anafurahia vita. Hata ndugu zake walisema tunaujua moyo wako, umetoka huko ili uje kuviangalia vita. Unapenda vita, unapenda vita. Kuna tofauti, yani maana yake Daudi vita alikuwa anaipenda. Sauli vita alikuwa anatafanyaje? Ni mfalme, inabidi aje vitani. Asipoonekana wananchi watamuondoa kwenye nafasi kwa sababu ni mfalme asiyewajibika. Acha nije tu, nitafanyaje? Ndio tofauti yao. Ndio maana Daudi wala kupata shida kumuua Goliath. Wenzake wote ambao walikuwa ni kila mmoja anahofia usalama wake, ni waoga, wanafanya kazi wasioipenda. Ilipofika wakati wa kutokea Goliath kuja kuwatukana, Biblia inasema alikuwa anajificha. Wanahuzunika, wamekata tamaa, kazi ngumu. Kalipofika kama mtu ambako vita ni chakula chake, ndio eneo lake, ka specialist ka vita. Mungu amekapaka mafuta maalum kwa ajili ya vita, ndio eneo lake la vita. Kalipokanyaga pale, kanafurahia vita kwanza kenyewe. Biblia inasema kakaacha chakula hapo, yaani akakufikisha hata kwa walengwa. Akakumwambia kaka, chakula chako kaka, shika, no, kaliacha vyakula hapo kwa mtunzaji, kakaelekea vitani. Kuonyesha kwamba ni kitu anachopenda. Amefika cha kwanza kuuliza, huyu ni nani anayetukana? Huyu ni nani Mfilisti huyu anayetukana watu wa Mungu? Huyu Mfilisti asema ni nani? Wakaanza kuelezea CV yake, anaitwa Goliath wa Gathi, hajawahi kushindwa vita hata moja. Ana ukubwa usio kwa kawaida, mkuki wake unabebwa na watu watatu, panga lake unabebwa wawili. Akasema leo ni leo. Akauliza, badala ya kukatisha tamaa na hiyo CV, akauliza atapewa nini atakayemuua? Yaani ndo ni kitu anachopenda, ni kitu ambacho ndo raha yake. Nimeshaua mtu leo. Yaani hata kabla hajawa nimeshaua. Ni sana mtu ambaye Mungu amekupaka mafuta kwenye biashara. Ukianza kusikia nyimbo za wengine, biashara siku hizi ni ngumu, awamu ya 5 haina mazingira rafiki, sijui na nini, sijui TRA wanaweka matozo makubwa, ufanye biashara. Kila anayependa anasema tutakomaa hapa hapa. Tutafika tu. Watachukua hela lakini watachukua uwezo wangu wa kuzalisha. Nitapambana. Wakati watu wanalalamika, watu wengine wanaongeza mitaji. Wakati wengine wanakata tamaa, wengine wanakuwa mamilionea. Kwenye awamu hii, kwa sababu wale wengine wanapenda vita. Wanafanya wanachokipenda, wanafanya kitu wanachokifurahia.
Mm.
Unaona Kadaudi kanauliza, wakaambia atapewa hivi, atapewa mke, atapewa mali, familia yao itakuwa tena chini ya utawala wa mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anatawala familia zote za Israeli. Watu wote wa Israeli mnakuwa chini ya utawala wa mfalme. Kwa hiyo wewe kwa mara ya kwanza utakuwa unaishi kwenye kiwango cha mfalme, utawaliwi na yeyote. Unajiendesha, kwa mfano wewe ni nchi, yani tena umeshakuwa nchi, una uhuru wako kama taifa. Hivyo basi nipelekeni kwa mfalme. Kuna bwana mdogo hapa anapiga porojo. Anadai anaweza kwenda. Sasa we, mbona kijana mwenyewe mdogo, sura yake laini? Sio issue ya sura, ni issue ya ndani.
Okay.
Nisikilize, usikubali elimu yako, usikubali familia uliyotoka au mazingira uliyopitia, umeishia la saba vikuzuie kufika unakotaka kwenda. Kwa sababu kweli maisha yaamriwi na vitu vya nje, yanaamriwa na vitu vya ndani.
Mm.
Mungu ameweka hazina kwenye vyombo vya udongo.
Mm.
Soma kuona hilo andiko liko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Mungu, maandiko yanasema kwa maana tunazo hazina katika vyombo vya udongo.
Vya
Tuna hazina ndani yetu. Tuna hazina. Uwezo wetu halisi sio A, E, I, O, U, sio degree, sio masters, sio kale kakofia kakurusha juu kupigia picha. Maana vile vikaja kupigia picha tu na kutamba na kudanga na kuyumbisha ambao hawajui elimu halisi ni nini. Unadanganya na masters. Masters mimi hapa ya IT imelala. Alafu una shilingi ngapi mfukoni? Nina masters sijapata ajira. Nagombania remote na wadogo zangu. Ongea vitu gani? Ustahili viboko, lala chini mjinga. Ulisoma lakini hukuelimika. Sasa unapaswa kufanya kitu ambacho unafanyaje? Unakifurahia. Kama unasikia kabisa mimi biashara huwa inani, yaani mimi napenda biashara hata nifeli mara ngapi nafanya, wewe endelea, itia tu nguvu za Mungu basi. Fanya. Hakuna wa kuzuia kuwa milionea hapo. Lakini kama unafanya kitu ambacho hutaki. Biashara napenda, sema tu sasa nawaza kuhusu mtaji, nimeona niajiriwe kwanza miaka 5. Nitafute mtaji, alafu nikishapata mtaji ndio niingie kwenye biashara. Wewe sio mfanya biashara. Wewe ni mwajiriwa, tena ingia mpaka uzeeke mpaka 60. Subiri marupurupu yanaitwa kinua mgongo.
Wewe una upako wa biashara. Wanaofanya biashara huwa wajali. Anaweza akasema nikipata 50,000 tu nimemaliza. 50,000. 50,000 itafanya nini? Kilo 5 za kitimoto zitafanya nini? Anakuambia nipe uone. Anakuja kurudi na miezi 6 ana 300,000 za faida. Hela ambayo wengine wala waijali. Huwezi kufikiria hata kama ni mtaji. Kwa sababu yeye biashara ipo. Ndio kitu anachopenda, ndio kitu ambacho kinampa furaha. Hiyo ndio shortcut ya mafanikio. Ukifanya usichopenda, maisha ni magumu. Ukifanya kile ambacho elimu ilikuchagulia, maisha ni magumu. Ukifanya ambacho wazazi walisema ufanye, daktari wetu tangu ukiwa kadogo, daktari wetu, yeah doctor, yes Dr. Mary. Kumbe moyoni hata udaktari upendi. Ila sasa nasema acha baba ananitarajia kuwa dokta. Nimeshafika mwaka wa 4, inabidi tu nikomae, nimalizie, niendelee ili ndoto ya baba itimie. Naona mtu mzazi amekufa kwenye CV pale, kwenye nani, kwenye status anaandika, "Daddy, you fought too much for me. You did not see the dream coming true." Yaani baba yake akuona amevaa lile jora udaktari. Lakini moyoni wala sio daktari. Hawa ndio ambao huwa wanaandamana mishahara ikichelewa. Ndio ambao wanatekwa wanakwenda kung'olewa kucha. Kwa sababu daktari kama daktari anafurahia mgonjwa akipona. Huyo ni daktari sasa. Hata ukimwambia asante daktari umetusaidia hivi, hakuna kazi nzuri kama za afya. Kwanza unaweza kumhudumia hata mtu akakubadilishia maisha. Mume wake na Sister Vai yule alimhudumia tu mtu tena wala yeye hakumhudumia kiafya. Alikuta anazungushwa zungushwa. Akaja akasema, baba umekaa hapa muda gani? Sasa Rino anakuchelewesha. Akachukua nani zake akazunguka nazo ndani akarudisha, akahudumiwa, akaondoka. Kesho akarudi akasema, kwa alichonifanyia nina eka 70 Kibaha, nataka nikakuandikishe ni zako.
Eh.
Ila wasiojua sasa wao wanafuata hela. Mshahara umechelewa, tugome, tuongeze part time. Unatoka saa 11 jioni unaingia saa 2 Aga Khan, unafanya mpaka saa 6. Saa 6 unakwenda kulala, saa 11 unaamkia Mwananyamala, unafanya kazi kama 8. Anatafuta hela ili mradi mwisho wa siku akija kujumlisha naingiza milioni 6. Lakini angalia afya yake, angalia ndoa yake, angalia watoto wake. Mara ya mwisho kumuona baba ni Christmas. Hawajawahi kumuona kwa sababu huwa anaondoka kabla hajaamka na anarudi akiwa amelala. Wanaonaga tu picha, daddy, daddy. Naongea na mtu mndani.
Amen.
Okay. Yaani hata definition ya maendeleo sijafanya. Kweli kabisa hata maendeleo ni nini sijaanza. Hii ni hatari. Anyway, tuanze. Nimewachosha. Ninawaboa. Hamjifunzi. Hampati mambo ya kujenga. Haya, tuendelee. Maendeleo ni nini? Okay, tuendelee. Maendeleo ni ile hali ya kupiga hatua. Kupiga nini? Kuelekea ubora, ustawi na mahali pazuri kuliko ulipokuwa jana kila itwapo leo. Hiyo ndio definition ya kwanza ya maendeleo. Ni ile hali ya kupiga nini? Kuelekea mahali bora pa ustawi na pazuri kuliko ulipokuwa jana kila itwapo leo.
Leo.
Maendeleo yanapaswa kupimwa, yani useme hivi baada ya miezi 6 nitajua maendeleo. Maendeleo yanapaswa kupimwa kwa siku moja moja. Mtu aliyedhamiria kuendelea huwa anapima maendeleo kwa siku.
Moja moja.
Jana nimelala nikiwa ninafahamu neno la Mungu mpaka hapa. Leo nimeongeza sura 3 ambazo nilikuwa sizijui jana au sikuzisoma jana. Kwa hiyo hayo nayo nimeangalia na video nyingine moja ya mafundisho ya saa moja. Hayo ni nini? Kwa sababu yale maarifa niliyochuma ndani ya saa moja ya kusikiliza na kunoti pembeni nilikuwa sina. Nimesoma kitabu sura moja. Aha. Hiyo hayo maarifa, mifano niliyosoma na vitu vilivyoelezwa sikuwa navijua. Kwa hiyo leo nimeendelea kuliko jana. That's development now. Watu wengi maendeleo wanapima kwa nimeongeza kiwanja, nimeongeza nyumba. Nisikilize, nyumba, viwanja, magari ni matokeo ya ndani wewe unavyo au hauna. Ukiwa una ndani viwanja, una ndani nyumba, huwezi kuvizaa nje. Kuna mwanamke aliyewahi kuzaa watoto bila mimba?
Nionyesheni ili nione maajabu ya kwanza ya dunia. Kila anayezaa lazima awe na nini? Unapowekeza kwenye maarifa unashika mimba. Unaposema kitabu kinaitwa Kanuni za Zinazotawala Fedha.